DW Habari za Afrika.
Khartoum. Shirika la msaada la kuhudumia watoto la Save the Children limetahadharisha kwamba maelfu ya watoto na akina mama wajawazito nchini Sudan huenda wakapoteza maisha katika kipindi cha miezi kadhaa kutokana na ukosefu wa chakula. Mkurugenzi wa shirika hilo tawi la Sudan, Arif Nur, amesema kushambuliwa kwa mabomu na kuharibiwa kwa mashamba na viwanda kumeitumbukiza nchi hiyo katika hali mbaya kabisa ukosefu wa chakula chenye virutubisho duniani. Shirika hilo limesema takriban watoto 230,000, kina mama wajawazito na waliojifungua wako kwenye hatari ya kufariki katika kipindi cha miezi kadhaa ijayo. Pia limetoa tahadhari kwamba kiasi watoto 222,000 wenye utapia mlo mkali na akina mama 7,000 waliojifungua wanaweza kufa ikiwa ufadhili hautaongezeka. Mwezi huu pia shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula WFP lilitoa tahadhari likisema vita vya Sudan vinatishia kuchochea mgogoro mkubwa kabisa wa njaa. Nairobi. Kenya imetangaza inasitisha mpango wake wa kutuma kikosi cha polisi kwenda kuisaidia Haiti kurejesha utulivu. Hayo yametangazwa jana na katibu mkuu wa wizara ya mambo ya kigeni wa Kenya, Korir Sing'oei, saa kadhaa baada ya waziri mkuu wa Haiti Ariel Henry kutangaza kuwa anajiuzulu. Sing'oei amesema dhamira ya Kenya ya kutuma askari 1,000 kwenda Haiti imesimamishwa kwa muda kutokana na mabadiliko yanayotokea kwenye taifa hilo la Karibia, ikiwemo kukosekana kwa serikali na kuparaganyika kwa utawala wa sheria. Kenya imejitwika dhima ya kuongoza kikosi cha kimataifa kwenda Haiti baada ya kutanuka kwa machafuko yanayofanywa na makundi ya wahalifu nchini humo. Vurumai iliyoshuhudiwa siku za karibuni kwenye mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, ndio iliongeza shinikizo kwa Henry kujiuzulu. Nafasi yake inatarajiwa kuchukuliwa na baraza tawala la mpito ambalo hadi sasa haijafahamika ni lini litaundwa au litakabidhiwa madaraka. Brussels. Umoja wa Ulaya unapanga kuipatia Misri euro bilioni 7.4 kuisaidia nchi hiyo kuimarisha uchumi wake kufuatia hofu kwamba migogoro katika ukanda wa Gaza na nchini Sudan inaweza kuongeza matatizo ya kifedha katika nchi hiyo. Hayo yameripotiwa leo Jumatano na gazeti la Financial Times. Kwa mujibu wa gazeti hilo, Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen anatarajiwa kwenda mjini Cairo siku ya Jumapili pamoja na mawaziri wakuu wa Italia, Ugiriki na Ubelgiji kukamilisha mpango huo na kutangaza makubaliano. Mogadishu. Maharamia katika pwani ya Somalia wameiteka nyara meli ya mizigo iliyokuwa ikipeperusha bendera ya Bangladesh na kuwazuia mateka wafanyakazi 23 wa meli hiyo. Wamiliki wa meli hiyo wamefahamisha kwamba MV Abdullah ilikuwa ikisafiri kwenye bahari ya pwani ya Somalia kutoka mji mkuu wa Msumbiji, Maputo, ikielekea Umoja wa Falme za Kiarabu ikiwa imesheheni mzigo wa mkaa tani 55,000 wakati iliposhambuliwa jana Jumanne. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni inayomiliki meli hiyo, Mehirul Karim, ametoa ufafanuzi kuhusu ulivyotokea mkasa huo kwa kusema kundi la maharamia 15 hadi 20 walikivamia chombo hicho na kukiteka nyara, lakini pia kampuni hiyo imechapisha ujumbe wa sauti ya baharia mmoja ambaye ni miongoni mwa wanaoshikiliwa mateka akisimulia kwamba watu wenye silaha walikuwa kwenye boti mbili za mwendokasi zilizovamia na kuanza kushambulia kwa kufyatua risasi. Na hatimaye Lome. Wabunge nchini Togo jana Jumanne walipitisha hatua ya kurefusha kipindi cha amri ya hali ya dharura kutokana na sababu za kiusalama. Bunge hilo limerefusha kwa miezi 12 amri hiyo katika eneo la Savens la kaskazini mwa nchi hiyo ambalo limekumbwa na mashambulizi ya makundi ya itikadi kali kwa zaidi ya miaka miwili. Nchi hiyo ndogo ya Afrika Magharibi pamoja na majirani zake Benin, Ghana na Ivory Coast zimeshuhudia kuongezeka kwa kitisho cha makundi ya jihadi yanayotokea Burkina Faso na Mali. Tayari nchi hiyo imeshachukua hatua kama hiyo ya kutangaza hali ya dharura mara mbili sasa tangu ilipotangazwa kwa mara ya kwanza na rais wa nchi hiyo Faure Gnassingbé.
Na huo ni mwisho wa taarifa ya habari za Afrika iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.